Fungua ubongo wako ubadilishe maisha. Leo tuna somo jipya. Somo letu ni kuhusu msongo wa mawazo. Je, msongo wa mawazo ni nini na unakabiliana nao vipi? Msongo wa mawazo ni hali ya shinikizo la kiakili au la kihisia linalotokana na mahitaji yanayofikiriwa. Kila siku tunakabiliwa na hali nyingi ngumu ambazo viumbe wanaweza kuviona kama vitisho. Kwa mfano, mzigo mkubwa wa kazi na kutunza familia zetu. Miili yetu imeunganishwa ili kupatia ufumbuzi dhiki ili kutulinda kutokana na mashambulizi mbalimbali. Naitwa Ambo Emmanuel. Tunapokabiliwa na tishio, hypothalamus ya ubongo wetu husababisha mfumo wa kengele katika mwili: mapambano, kukimbia au kujibu. Mwitikio huu hutoa homoni ikiwa ni pamoja na adrenaline na cortisol. Adrenaline huongeza kiwango cha moyo na shinikizo la damu kutoa nishati. Cortisol huongeza glucose katika mzunguko wa damu, ambayo huchangia ubongo wako kutumia glucose na kuongeza upatikanaji wa vitu vinavyorekebisha tishu. Cortisol pia hupunguza mfumo wa kinga, mmeng'enyo wa chakula na mfumo wa uzazi. Mara tu tishio linapopita, viwango vya homoni hurudi kuwa kawaida na mwili huanza tena shughuli za kawaida. Hata hivyo, ikiwa mafadhaiko yanaendelea na bado unahisi kutishiwa, majibu ya mafadhaiko yataendelea pia. Tumeundwa ili kushughulikia mafadhaiko ya muda mfupi, lakini hatujajengwa ili kushughulikia mafadhaiko ya kudumu kwa njia hiyo. Je, kuna aina mbalimbali za msongo wa mawazo? Jibu ni ndio. Wanasaikolojia wamegundua aina tatu za msongo wa mawazo, ikiwa ni msongo mkali, msongo wa vipindi na msongo wa muda mrefu. Tukienda kwenye msongo mkali hapa, husababishwa na shinikizo na mahitaji ya kila siku ambayo sisi sote tunapitia. Hii inaelekea kudumu kwa muda mfupi. Wakati mwingine dhiki huhisiwa baada ya ukweli kama dhiki ya kihisia au usumbufu wa kimwili. Msongo wa vipindi ambao huanza au kukomaa katika vipindi, mara nyingi hutokana na mahitaji na malengo yasiyo halisi. Hii inapatikana katika haiba ya aina A ambao huwa na ushindani zaidi na wenye kudai. Matukio ya mara kwa mara ya msongo yanaweza kusababisha unyogovu na wasiwasi ambavyo kwa muda mrefu vinaweza kusababisha ugonjwa wa moyo. Ya mwisho ni msongo wa muda mrefu. Huu ni mvutano wa muda mrefu ambao hutokana na matatizo ya ndani au nje na husababisha matatizo ya afya ya mfumo wa kinga dhaifu. Haya ni mafadhaiko kama vile majukumu mazito ya malezi au kazi ambayo pengine inaonyeshwa kwa mara kwa mara inakuja baadaye inasababisha kiwewe. Now, unaweza kuuliza nitajuaje kama nina msongo wa mawazo? Don't worry dear, I come to that. Ingawa sote tunapata msongo tofauti, unaweza kugundua ishara nyingi zifuatazo. Ya kwanza, kuna ishara za kimwili kama vile maumivu ya kichwa mara kwa mara, ugumu wa kulala, maumivu ya kifua,
mapigo ya moyo kwenda haraka,
maumivu ya misuli, kichefuchefu au maumivu ya tumbo, kuendesha au kuvimbiwa, hisia ya jumla ya uchovu, kupoteza hamu ya kujamiana au baridi ya mara kwa mara. Tukienda kwenye ishara za utambuzi, utakuwa na ugumu wa kuzingatia, unakuwa na matatizo katika kukumbuka, matatizo ya kumbukumbu, uamuzi mbaya, wasiwasi, mawazo ya wasiwasi, unakuwa na kuchanganyikiwa na kutokuwa na uamuzi na kupoteza hisia za ucheshi. Kuna ishara za kihisia ambapo unamkuta mtu huhisi kutotulia na kushindwa kustarehe, huhisi kuzidiwa, kuhisi kutokuwa na furaha na huzuni pia, kukereka na kuhamaki. Ya mwisho ni mabadiliko ya tabia, ikiwa ni kula zaidi au kidogo kuliko kawaida, kulala sana, kutumia pombe, sigara au madawa ya kulevya, kuuma kucha au kukwaruza ngozi. Na hizi ni ishara zinazoonyesha kwamba mtu ana msongo wa mawazo. Je, ni nini kinachosababisha msongo wa mawazo? Kuna vichochezi visivyo na mwisho na sote tuna uvumilivu tofauti. Ni kiasi gani cha shinikizo tunachoweza kushughulikia?
Kwa huyo mtazamo wa shinikizo ni muhimu. Mfadhaiko unaweza kuwa wa nje kisaikolojia kama vile kupata tukio la kutisha, kijamii kama vile kutengana, au mazingira ya ndani kama vile ugonjwa. Wakati mwingine idadi kubwa ya mahitaji dhidi ya uwezo unaofikiriwa na kuyashughulikia inaweza kusababisha msongo wa mawazo. Je, jinsi tunavyotenda huathiriwa kwa kiasi na maumbile, kwani tunaweza kuwa na mwitikio na uhitaji uliokithiri au kutoshughulikia, na uzoefu huu wa maisha kwa kiwewe. Kitu kingine ni kutelekezwa pamoja na unyanyasaji. Kuna mikakati mbalimbali ya kukabiliana na hali zenye msongo wa mawazo. Mafadhaiko ni sehemu ya maisha na wakati mwingine hatuwezi kubadilisha hali, lakini tunaweza kujifunza kutambua kile kinachotusababishia hali hii na kukabiliana na athari zake. Tafuta njia mpya za kukabiliana na hali hiyo ili usitegemee mbinu zisizo za lazima kama vile kunywa pombe, kula kupita kiasi na kuvuta sigara. Hizi ni behavior ambazo naweza kusema sio nzuri. Kitu cha kwanza, tambua vichochezi. Tengeneza orodha ya vyanzo vyote vya msongo wa mawazo katika maisha yako ya sasa na vikadirie kati ya 10. Tanguliza mambo yanayopaswa kufanywa kwanza na jiulize kama unaweza kuepuka msongo usio wa lazima kwa kugawia watu wengine, kuacha kazi ambazo si lazima. Ni muhimu sana na kujifunza kufanya kazi za ziada. Gawanya majukumu ambayo yanaonekana kuwa magumu kwako katika vipande vidogo. Kitu cha pili, zingatia mtindo wa maisha. Hakikisha unakula lishe bora. Fanya mazoezi mara kwa mara ili kuondoa homoni za mafadhaiko kupita kiasi na kukusaidia kulala vizuri na kupata usingizi wa kutosha. Kitu cha tatu, tengeneza ratiba yenye uwiano. Tenga wakati wako wa shughuli na watu wanaokuletea furaha na raha katika maisha yako. Jifunze kukataa madai ambayo yanaleta msongo zaidi katika maisha yako. Namba 4, jenga mazoezi ya kila siku ya kustarehesha. Kupumua kwa kina, utulivu wa misuli, yani mindfulness, yoga au kutembea hata dakika chache kwa siku zinaweza kukusaidia kupunguza tatizo hili. Kitu cha mwisho naweza kuambia, badilisha matarajio kuhusu mafadhaiko ambayo hayawezi kubadilishwa. Jizoeze kushukuru na urekebishe jinsi unavyolichukulia tatizo. Rekebisha vigezo vyako. Ikiwa wewe ni mpenda ukamilifu, jiulize ikiwa itakuwa muhimu kwa mwezi au mwaka kukubali mambo ambayo ni zaidi ya uwezo wako kunaweza kukuwezesha kuzingatia mambo ambayo unaweza kudhibiti. Sasa kuna msaada kwa msongo wa muda mrefu ikiwa unahisi mafadhaiko hayawezi kuepukika na ni ya kudumu. Kuna njia muhimu za kukabiliana na msongo wa muda mrefu. Njia ni moja tu, njia ni moja pekee. Kutana na mwanasaikolojia kama mshauri nasihi. Anaweza kusaidia kufanya mabadiliko kwa kutumia tiba ya kukubalika na kujitolea au kufanya mazoezi ya kuzingatia. Wanasaikolojia wapo na wanaweza kusaidia sana pale ambapo unaona wewe huwezi. Uliko pamoja na Humble Emmanuel. Kama ndo mara yako ya kwanza tembelea chaneli yetu na kuomba uguse subscribe ili tuendelee kupata mengine zaidi, tuendelee kujifunza kwa ustawi wetu.